Hakuna mtu ajuaye hatima yake, haijalishi ana ndoto kubwa kiasi gani. Katika kijiji kilichosahaulika na ulimwengu wa sanaa, vijana walioamini kuwa sauti zao zinaweza kubadilisha historia. Ndoto yao imezungukwa na dhihaka, usaliti na tamaa, lakini ndani yao kuna moto unaowaka bila kuzimika, na hatima ya kizazi kizima sasa inawakilishwa na wao. Na hii ni
Twasimama, jua litachomoza hata giza likitanda.
Mwanangu, sio hivyo. Kazi yako mimi naifanya, ila sio kirahisi hivyo. Alikwambia mimi nashiriki mashindano ya muziki nani? Ndio amekwambia mimi nashiriki mashindano ya muziki? Mimi na muziki wapi na wapi? Sikia, mimi kwenye lile kundi kweli nipo, lakini mimi siimbi nao, mimi nawachola tu. Mimi nawachola tu, mimi nipo na harakati zangu mani. Kweli wewe ndio unakuwa na wasiwasi na mimi? Hela yako ninayo, nimechukua ndio, siwezi kukuangusha. Kazi yako mimi nitafanya bosi. Mimi nitafanya kazi yako, naomba uniamini. Naomba uniamini bosi wangu. Bosi. Kazi yako mimi namaliza. Sawa basi tutaongea. Aya. Ishu gani tena? Siwezi kuzingua bosi wangu. Nakupigia bosi, nakupigia. Kaka. Unaenda wapi?
Naenda bondeni kwa mara moja.
Unaweza kuwa umenielewa vibaya labda uliposikia naongea na simu.
Hamna blaza, kuelewa vibaya kivipi yo? Hamna, sijaelewa vyovyote wala sijasikia chochote.
Kwa hiyo sasa.
Nasepa. Au
Poa mwanangu, haina noma.
poa.
Fresh mwanangu.
Baridi.
Haina noma.
Poa. Tom hapa. Mambo vipi?
Poa.
Safi.
Safi.
Kula leo kutembelea kidogo. Vipi uko na kazi?
Hapana.
Basi nitakaye nje kidogo. Maana mambo mengi ndani kuambia hapa.
Haina shida.
Vipi lakini umeshindaje?
Safi tu, sijajua wewe.
Baya kidogo.
Kwa nini?
Maskani pale anazingua mzee.
Amezingua nini tena mzee?
Hataki niimbe mziki. Yaani bado kakazia vile vile yeye na mziki hapana.
Da.
Yaani sijui nifanyeje yani.
Amna. Hakuna kukata tamaa.
Mimi naona mziki, wewe mziki niache.
Hapana, usiache kabisa.
Alafu mbaya zaidi ujue ni hiyo Dree, yule mshikaji wangu Dree.
Ehe. Ehe.
Naona kama anatuchora tu pale.
Kwa nini?
Unajua leo si nilikuwa getoni kwake, unajua kama sasa naishi magetoni kwake bwana.
Sijajua mimi nifikirie bado uko unaishi na mzee pale.
Mzee sikanitimua na wewe.
Amekutimua. Tatizo nini mpaka umefukuzwa nyumbani wewe?
Mziki. Sasa hapo tulia. Sasa nilikuwa kwake kule Dree. Nikawa namsikia anaongea na simu, nimemsikia. Naona yani sijamuelewa yani kiujumla. Sijamuelewa ila nahisi kama anatuchora. Maana
Yaani subiri kwanza. Yaani anatuchora yani kivipi yani hapo?
yule tuko naye yule.
Yaani hatupo naye, hatupo naye.
Yaani hatuko naye kwenye mziki yule anatuchora. Maana muda namchungulia hivi nikaona na yeye ameshtuka kwanza.
Kwa mazungumzo alikuwa anahusu nini?
Sijamsikia kiundani zaidi ila nisikia yani Kama anasema yani pale anatuchola, yani sijamuelewa lakini ila kwa mazungumzo alikuwa anaongea pale na hisi tu ya kututeta sisi.
Basi sawa, ila sisi hatutaweza kukata tamaa.
Ah. Sasa mimi kwenye mziki hapa hapana sasa.
Hapana.
Ah. Nani? Mimi mziki. Basi.
Hapana.
Nakwambia serious.
Mziki sisi ndio ndoto yetu. Wanakuambiaga wenyewe. Hakuna mafanikio yoyote yale ambayo yasiopitia changamoto.
Sasa changamoto hizi hadi mzazi anakukataa. Mzazi kweli. Mimi nimetimuliwa pale.
Ndo hakuna sasa mafanikio ambayo
Nana nielewe kwanza mimi. Mimi na mziki basi.
Hapana.
Sababu huyu mzee kakazia sana ujue. Nani? Wewe hujajua tu. Tatizo hujajua. Yananikuta maskani? Wewe acha.
Hebu kwanza.
Ah.
Wanasema acha muziki haufai, wananiambia huwezi kufanikiwa, lakini moyo wangu naimba, ndoto yangu haiwezi kufa. Ninaposikia sauti ndani yangu inasema usikate tamaa. Hii ni safari yangu, siwezi kurudi. Najua kuna siku nitafika mbali. Muziki ni maisha yangu, ni mwito wangu, nitapigania mpaka nitimize ndoto. Hawajaona kile ninachoona, ndani yangu kuna moto wa ndoto. Nitaendelea, sitaogopa, hata dunia ikinipinga. Ninaposikia sauti ndani yangu inasema usikate tamaa. Hii ni safari yangu, siwezi kurudi. Najua kuna siku nitafika mbali. Muziki ni maisha yangu, ni mwito wangu, nitapigania mpaka nitimize ndoto. Oh, siwezi kuacha. Oh, nitafika hata wakipinga, sitaacha.
Asante sana. Nashukuru sana.
Ah, natoka toka huko nasikia da masauti nini. Fresh kwa kama kawa je na fresh.
Fresh Karibu.
Inakuaje hapa?
Safi tu.
Anawaona hapa na
Karibu njoo kae hapa.
Sawa kwanza.
sana naona kama.
Sogeni kwa huko, mimi nitakaa kwa sasa.
Mbona machozi vipi?
Hamna.
Nisipita vipi na fresh.
Safi tu.
Fresh.
Vipi mwanamke?
Safi tu.
Safi kabisa.
Na vipi?
Vipi?
Unajua Trey wewe? Sasa hivi sio kumwamini sana vile.
Ah, Dree mimi nilijua. Yule nilijua toka kitambo sana.
Amefanyaje sasa?
Ah, yule pale mambo yake mimi nilikuwa simuelewelewi yani. Nilikuwa simuelewi kabisa.
Unajua nini? Leo hii nimetoka kwake.
Eh. Uh-huh.
Mwanangu. Nimelala pale kwenye nimejiegesha kwenye kisofa kile.
Kwa hiyo sasa hivi unakaa kwa Dree?
Nikamsikia. Nyumbani si wamenitimua.
Ah, mzee wako anazingua.
Wakati nimelala nikawa namsikia huko dirishani anaongea na simu. Sasa simu sijaelewa vizuri, nahisi Kitu kama hiki yule tupo naye.
Kwa hiyo jamaa katuamua kutusaliti kabisa.
Kwa ninavyoona mimi tayari.
Dree mimi nilijua. Hata wewe Dree yani Dree.
Asa, kama hivyo unaonaje Tom ukienda kukaa kwa huyu?
Hamna, tajegesha kwanza pale pale.
Wewe ila cha msingi tu wewe mwamini. Mimi kule ghetto lipo, ila shida sasa. Pale magetoni pale jao.
Sema anazingua sana Dree. Anazingua kinoma.
Ila isiwe noma, si wenyewe si tumeperform nini?
Inabidi iwe hivyo.
Tutaenda tu hata si wenyewe watatu, si tunajiweza. Kama kuja atakuja.
Tutapambana ili niweze. Naam.
Ni hapa kupambana tu.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Asante pia.
Nashukuru. Poa basi.
Poa basi mimi nashuka, ila kuanzia sasa hivi tusimwaze sana Dree.
Ehe.
Sababu yani yeye tusimwaze sana sababu yeye sio kitu chochote wa kutufanya sisi tuvunjike moyo, si ndio hivyo?
Hapo umesema.
Hapo sisi tutapambana, tutaenda kwenye stage.
Ni kweli? Hapo umesema.
Ni kweli kabisa.
Ndio hivyo.
Alafu sasa inabidi saa hizi vipande vilivyo naimba Trey tuvizingatie sisi.
Ehe.
Au unaonaje?
Ah, ni kweli.
Hamna shida.
Hiyo
Hata mimi nitapita navyo, maana mimi si Mnyamwezi au.
sawa, nakubali Trey.
Pita navyo, sema nini nani? Wewe baadaye ingekuwa mimi
Sawa. Ila kwa hiyo kuhusu mazoezi basi kesho tukutane. Tuwahi kuwahi.
kesho, yani kuanzia kesho itakuwa fresh.
Poa, haina shida, nitakuwepo.
Hamna noma. Basi mimi ngoja nishuke hapo, si unajua tena mambo ya harakati.
Sawa. Poa, hakuna shida.
Haya.
Na nashukuru sana. Bila wewe yaani kitambo sana nikipotea.
Usijali.
Sawa, mimi nashukuru kwa hayo ulionifanyia leo. Asante sana. Nakushukuru.
Sawa.
Sawa basi, mimi naona.
Tutasonga, tutaenda mbele.
Poa mwanangu Dree, mwanangu fresh.
MK inakuwaje man?
Kama kawa mwanangu.
Kama kawaida.
Sikia sasa, huu mguu ulikuwa wako mwanangu.
Ulikuwa unanifuata nyumbani?
Wewe mwanangu, wewe sio nakufuata nyumbani, yani popote pale nilipokuta kama hapa nimekukuta. Mwanangu sikia, wewe jamaa snitch sana wewe.
Vipi hapo?
Mambo yote uliyomwambia Tom mimi najua kila kitu mwanangu.
Mimi nimwambia nini tu?
Wewe utajua mwenyewe ulichomwambia. Afu mimi nilijua tu wewe mwanangu utakuwa mieyusho.
Sasa toka tunagombana hivyo kila siku.
Hamna mwanangu, mimi najikataa. Mimi najikataa.
Hivi mimi si nilikuja nikawaomba msamaha nyinyi.
Ah, ulimuomba nani? Ulimuomba nani?
Si niomba msamaha kikundi kizima.
Wewe unazingua mwanangu Dree, yani Dree mwanangu wewe kutufanyia sisi hivyo mwanangu.
Jamangu wewe kama una issue zingine bwana niambie. Labda kama kuna issue tofauti.
Hamna za issue zingine mwanangu. Wewe sikia, mimi najikataa mwanangu. Mwanangu natamani kupiga hata ngumi mwanangu. Sema bali.
Jua litachomoza hata giza likitanda, tutasonga, tutaenda mbele.